Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa ziarani Lindi ameweka bayana kile kilichotokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro hapo jana alasiri baada ya wasafiri 6 kushukiwa kuwa na virusi hivyo.
Nchi yetu mpaka asubuhi ya leo bado tuko salama kwa sababu hatuna kesi hata moja. Ingawa jana tuliona mtandao unazunguka zunguka unaonyesha kwamba huko Kia kuna abiria ameingia na tatizo la ugonjwa wa corona. Si sahihi. Sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu tumesambaza wataalamu wetu wa afya kila palipo na mpaka wa kuingia watu nchi nzima. Viwanja vya ndege, bandarini, vituo vya mabasi na mipakani, kwenye vituo vya mipaka vyote. Na juzi nilikuwa mkoani Tanga pale Horohoro kuona kama mitambo ipo na inafanya kazi. Mpaka leo asubuhi nchi yetu iko salama bado, lakini hatuko salama sana. Nasema hatuko salama kwa sababu jirani Kenya tayari wanayo kesi. Waziri wa afya jana amedeclare.
Mkoani Kilimanjaro kwenyewe tahadhari imeendelea kuchukuliwa katika maeneo mbalimbali, huku wananchi wakielimishwa vya kutosha kuhusu njia za kujikinga na virusi vya corona.
Watu wa afya wapo karibu sana na hili jambo, na hasa kwetu na maeneo yote ambayo yana viwanja vinavyoingiza wageni. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tuendeshe shughuli zetu. Changamoto yetu kubwa nafikiri tunayoielewa ni idadi ya wageni kupungua. Nimepitia hoteli chache, nimeona cancellations ni nyingi nyingi sana kiasi cha kuathiri biashara, lakini tusife moyo.
Nako mkoani Mbeya, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya imeendelea kuhakikisha kila anayeingia na kutoka hospitalini hapo analazimika kunawa maji yenye dawa maalum ili kuua vijidudu.
Kwa unavyoingia asubuhi hapa, kitu ambacho kimenishangaza kidogo, nimefika nimepewa kitu ambacho kama maji hivi. Sasa nikawajaribu kuuliza ni nini, naambiwa ni kwa sababu ya kinga kwa ajili ya hii corona ambayo tunaona imekuwa tishio na imekuwa ni janga la kidunia. Kitu kikubwa ambacho nakipongeza ni ubunifu ambao umeanza na umefanywa na hospitali ya Meta ya wazazi.
Na bado tunahamasisha jamii kuchukua zile hatua za awali kwa ajili ya kujikinga. Endapo basi utakutana na mtu, sio lazima ukamshika mkono ukamsalimia.
Lakini Zanzibar, wananchi wanafahamu nini kuhusu virusi vya corona?
Watu hawana kuhusiana na homa hii ya corona. Kwa hiyo ningeshauri serikali izidishe kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya na wa elimu pia waweze kuelimisha jamii.
Tunahitaji serikali itoe vipeperushi vya kutosha kabisa, hata mashamba viwafikie, kwa sababu huko mashamba ndio kuliko oza zaidi kwa ajili ya wageni na watalii.
Tupo katika moja ya duka la madawa ambapo watumishi wake wote wamevaa maski kuonyesha kwamba namna gani inatakiwa kutumika, na wamekuwa wakitoa elimu kwa umma ni namna gani wanatakiwa kutumia na ni wakati gani na zitumike kwa mara ngapi. Lakini tumezungumza tu na baadhi yao kusikia upatikanaji wake wa hizi maski.
Bei kwa kweli, yani kulingana na nyuma, yani sasa hivi kidogo imepanda. Mfano kama hii hapa tulikuwa tunauza shilingi 500. Sasa hivi ni shilingi 1000. Na hii hapa ilikuwa ni kwenye shilingi 2000 nadhani. Sasa hivi ni shilingi 3500 hii moja.
Kwa saizi manake tunakabiliana na changamoto manake ya uhitaji wa hivi vitu, maski pamoja na hand sanitizers, ambavyo kama hand sanitizer ambayo inatumika kama kuzuia kinga kwa ajili ya hii COVID-19 ambayo inasababisha coronavirus. Lakini upatikanaji wake umekuwa ni mgumu, manake sokoni saizi watu wengi, kuna demand kubwa, mahitaji makubwa ukilinganisha nadhani na uzalishaji.
Maski na sanitizer zinapatikana, ingawaje ni kwa shida shida, kwa maana zinakuja zinapotea, zinakuja zinapotea, na bei kidogo inatusumbua. Bei kidogo iko juu, lakini Watanzania wanajitahidi, wananunua kwa ajili ya afya zao.
Baadhi ya wananchi ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuona namna ya kupunguza gharama za vifaa vinavyohitajika katika kujikinga na magonjwa haya.
Kwa kawaida ilikuwa kwanza zinapatikana kwa wingi na ilikuwa haizidi 600, lakini sasa hivi kwa chini sana ni 1250. Sasa unaona kiwango kilichoongezeka. Na matumizi ile ni disposable, kwamba leo ukitumia kesho utumii. Sasa fikiria ukitumia kiwango cha 1250 kama una familia ya watu wengi, unaambiwa uikinge kila mtu.
Kwa hali ya kawaida haitowezekana.
Kwa hiyo bei iko tofauti kidogo. Ndo tunazihitaji, labda serikali tuangalie tu. Kwa sababu yani tunajiuliza si huku mjini tunajitahidi kujikinga, lakini vijijini sasa inakuwaje sasa?
Upatikanaji wa maski pamoja na sanitizer sasa umekuwa na wakati mgumu, kwa sababu baadhi ya maduka yamekuwa na bei ya juu na mengine yamekuwa hazipatikani kabisa. Na haya yote yanakuja kipindi hiki kukiwa na taarifa nyingi za kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa corona ambao umeenea katika mataifa mengi duniani, na tayari katika nchi jirani na Tanzania, Kenya na Rwanda wameripoti kuwepo kwa baadhi ya mgonjwa. Lakini Tanzania, serikali imeendelea kusisitiza kwamba bado hakuna mgonjwa wa corona. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.